Karibu mpenzi mtazamaji wa ZRA Online TV, televisheni yako pendwa kwa habari za kodi Zanzibar. Ungana nami Makame Utari ambaye nimekusogezea matukio ya leo. Na tukio kubwa lilojiri kwa siku ya leo ni ZRA yakabidhiwa muundo wa taasisi. Kama tutakumbuka, mnamo tarehe 29 Disemba mwaka 2022, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi alitia saini sheria ya kufutwa kwa iliyokuwa Bodi ya Mapato Zanzibar na kuanzishwa kwa mamlaka mpya ya ukusanyaji wa mapato Zanzibar ijulikanayo kwa jina la ZRA. Na ilipofika tarehe 13 Januari 2023, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Afisi ya Rais Fedha na Mipango Dr. Saada Mkuya Salum alitangaza rasmi kuwa ZRB sasa imebadilishwa jina na kuwa ZRA na kuwa Mamlaka ya Mapato Zanzibar. Na leo tunashuhudia ukabidhiwaji huu wa muundo ambao sasa unakwenda kutumika katika kuiongoza taasisi hii.
Wakati napitia document nikabaini kwamba pamoja na marekebisho utapunguza pia gharama za uendeshaji, jambo ambalo mara nyingi watu wanapoleta mapendekezo ya miundo, sisi tunatizama mapendekezo haya ya miundo yana focus kwenye service delivery, kwa maana utoaji wa huduma. Mara nyingi unakuta kwenye utoaji wa huduma kunakuwa kuna changamoto, lakini unakuta ongezeko kubwa la uendeshaji wa gharama. Sasa hili la ZRA liko tofauti kidogo. Tunatarajia pengine utekelezaji wa muundo huu utapunguza wastani wa karibu wa milioni 37 a month uendeshaji wake. Sasa kwa kweli ni faraja kubwa, pamoja na kwamba wenzetu mna jukumu la kukusanya, lakini pia mmekuwa makini kwamba huo ukusanyaji muundo usiconsume kikubwa katika kile ambacho tunakikusanya. Kwa hiyo mimi nadhani kamishna nichukue nafasi hii kwa kupongezeni sana kwa niaba ya kamisheni, lakini pia kwa niaba ya wizara yetu yenye dhamana na masuala ya utumishi kwamba haya mmeweza kuyatake on board, na sisi ametupa faraja kwamba tuna muundo mpya ambao utaendana na kasi hii, lakini pia baada ya kwenda kuongeza gharama, huu sasa unapunguza tena kwa kiwango kikubwa.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.